Kuelekea mfungo wa Ramadhani hivi karibuni, wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamehakikishiwa uhakika wa upatikanaji wa viazi vinavyotumika kwa futari na matumizi mengine, kutokana na viazi hivyo kupatikana kwa wingi msimu huu, ikichangiwa na mvua nyingi zilizonyesha mikoa mbalimbali. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Gamex Dar es Salaam wamesema tofauti na miaka mingine, mwaka huu unatarajiwa kuwa na kiwango kikubwa cha viazi, huku baadhi ya wauzaji wa rejareja wakilalamikia kupanda kwa bei.
Kwa kweli mwaka huu tunamshukuru sana Mungu kwa sababu mvua imekuwa nyingi, kwa hiyo na wakulima wamelima sana, kwa hiyo na mazao yamekubali sana, kwa hiyo viazi vinapatikana kwa wingi sana. Na sasa hivi tunategemea kwamba Gairo itaanza kutoa, Singida itaanza kutoa, Bukoli itaanza kutoa. Kwa hiyo tunategemea kuwa kwa wingi zaidi ya hivi sasa tulivyo navyo.
Viazi vitapatikana kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza. Kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani vitapatikana viazi kwa wingi tu. Na uhakika huo kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza wa Kahama, sehemu za Runzewe kuna kutoka viazi. Na Taga hilo vitakuwepo kwa sababu sasa hivi ndio kwanza wanaanza maandalizi. Kwa mwaka huu kwa sababu viazi vitakuwa vingi, bei zitakuwa za kawaida tu, hawezi kupanda viazi. Sababu za msimu. Sasa Ramadhani hii imekuja kwa ajili ya msimu.
Naona soko letu jinsi linakoelekea ni hili hapa. Hali na uchumi unazidi kupanda. Tulikuwa tunanuaga 70 hadi kwenye 65, lakini sasa hivi uchumi viazi 85 hadi 110,000. Kwa hiyo huko tunakoendelea, Ramadhani ikianza tutaona tunakuwa juu sana.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa theluthi moja ya wanawake wanaopoteza maisha mkoani Geita, sababu kubwa ni upungufu wa damu kutokana na kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, huku kwenye benki ya damu kukiwa na upungufu wa damu. Wakizungumza na Kurasa wakati wa zoezi la uchangiaji damu, wamesema akina mama wajawazito ambao wanapoteza maisha wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua, hivyo kuwataka wananchi kuona ni wajibu wao kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine.
Damu tunaipata kwa maana ya watu kujitolea kwa hiari. Hakuna sehemu ambayo inamlazimisha mwananchi kutoa damu, lakini kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu ni bidhaa ambayo inasaidia kuokoa maisha, basi kila mwananchi ni wajibu wake ambaye ana miaka 18 na kuendelea kuhakikisha kwamba anachangia damu.
Kwa hiyo tunaona kwamba makanisa na baadhi ya jamii au mashirika wameanza kupata uelewa kwa namna moja au nyingine juu ya umuhimu wa kuchangia damu, lakini pia juu ya mahitaji ya damu katika hospitali zetu.
Tanzania wenzangu ni kuwaomba ama kuwataka kwamba wawe na mazoea ama na utaratibu wa kuweza kufika katika vituo vya afya na kuweza kufanya zoezi hili kwa kuchangia damu kwa hiari.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Ubungo Kisiwani jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na changamoto ya kukosekana kwa kivuko katika eneo la mto unaounganisha maeneo yao, hali inayowalazimu kuzunguka umbali mrefu ili kufika upande wa pili na hata kuwaathiri watoto wa shule ambao hulazimika kuvushwa kwenye daraja hilo. Kurasa imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameelezea namna kukosekana kwa daraja kunavyoathiri, pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Ubungo Kisiwani ambaye ameeleza jitihada zilizofanyika kwa ngazi ya serikali ya mtaa na kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa na subira.
Adha tunayoipata ndo kama hivi unavyoiona hivi, maana kuvuka hapa ni changamoto yani, kama unavyoona hivi. Maana nyumba ndo kama hivi zitakuondoka, nani bonde hili hapa nini. Ndio hivyo yani tunakuwa hatuna jinsi. Naona lakini sasa kutokana sasa tushaishi maeneo haya, sasa tutafanyaje? Hamna jinsi.
Jitihada tulizojitolea baada ya ile daraja kuvunjika, si tulijitolea, tulipata mistimu miwili, tulitengeneza ngazi upande ule pale wa kupandia, maana uliharibika, alafu na pili pia tukatengeneza na hapa, kwa sababu watu wengi hii njia wanaitumia. Kwa hiyo wengi walikuwa wanafika hapa wanapata adha ya kupita, wengine wakawa wanatumia bodaboda kuzunguka, kuna wanafunzi, watu wazima, watoto. Kwa hiyo si tulipojitolea tukatengeneza njia kivuko, imewasaidia wengi, kwa hiyo ndio wengi wanaitumia kupita.